Hopeful Kiambu Governor Moses Kuria has hit out at President Uhuru Kenyatta over the anger he demonstrated on Saturday, July 3.
Na ndio mimi nasikitika hapo nikiona wengine ngwe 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 ngwe, mtu amekuwa huko amepewa kazi, badala ya kazi ni mdomo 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 mdomo. Alafu sasa mi tutafanya na kwa nini hukufanya wakati ulikuwa huko chini wewe? Eh? Hii mambo ya makelele kila saa, kichwa yako ni makelele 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 huko huko huko.
Kuria, who hopes to dethrone incumbent James Nyoro on his Chama Cha Kazi party, took issue with the head of state, arguing he displayed lack of composure, especially as the country heads to a heated, sensitive elections. Speaking at the Power of Faith Church in Kiambu town during a church service, Kuria strategically changed his tune and attacked the outgoing president over his alleged failure to demonstrate a leadership that would oversee a seamless transition.
Mambo imebadilika na raia ndio wanasema. Wakati huo tulikuwa na watu wanakuwa na watu wakubwa. Safari hii raia ndio wanaamua. Na ningependa pia kumwombea viongozi waache hasira. Sababu hata Waswahili wanasema hasira ni hasara. Na usikasirikie watu. Kuna watu wengi naona wanashindwa sasa, hawa watu mbona wanamsherehekea huyu Ngaruiya, hawanisherehekei mimi? Si mnisherehekee, si mniite ile mnamuita ule. Inanikumbusha Zaburi 137. Wakati Wanaisraeli walishikwa kama watumwa, wakaenda huko na wale waliwashika wakauliza, na zile nyimbo, ile kigosho mnaimbia Mungu wenu, si mniimbie hata mimi? Na wakamwambia, sasa hiyo kigosho tunaimbaga kama sisi tuko huru, tunataka kuimbia sasa sisi kama ni watumwa. Sasa wewe usikasirike, mtosheke namna hiyo. Mambo ambayo tunasifu wengine kama tuko huru, hawezi kutulazimisha kama tuko wafungwa. Utosheke. Na niambie sana sana, I want to say this to a very good friend of mine ambaye tumetoka pale pamoja, mimi na yeye na Bishop. Kwetu tunasemanga, unajua hii area ya Limuru hapa Kiambaa, Kiambu, hii ni area ya majani chai. Kwetu cash crop yetu tunasema ni uongozi. Ukipata kiongozi pahali kwanza muulize kama ni wa Gatundu. Ndio naona hata Bishop ametoka Gatundu amekuja kuongoza kanisa.
Kuria, who took his time to campaign for William Ruto, stated that a time for the downtrodden to rise to power was due, insisting that the second in command is all it takes to drive the social economic agenda that the country yearns for. The MP insisted that instead of President Kenyatta fighting his deputy, he should be silently praying for Kenya, as he will not be seeking any elected position come August 9th.
Niambie rais wetu, jana mliona vile aliongea jana na kidogo alikuwa amekasirika. Kwanza tumwambie relax. Hii nchi tulikuta hapa. Na hii nchi hakuna mtu ataenda nayo. Hata kwa kaburi tutaiacha tu hapa. Hakuna, hii nchi iko hapa, hii nchi ni ya Mungu na tutaiacha hapa. Pili, rais ameonyesha na ni haki yake katika hiki kinyang'anyiro cha urais, yeye kama Uhuru Kenyatta ako na yule mtu anampendelea na ni haki yake, lakini leave it within your heart, chance, space kidogo ya kukubali ya kwamba the rest of us Kenyans we may choose somebody else. Inawezekana namna hiyo, si ndio? Si Bishop amesema yule ni Mungu ataamua, sisi tu ni kuomba ombi tu. Sasa hii muda imebaki, because hata ukisema mimi Uhuru Kenyatta nataka huyu na sitaki huyo, the only difference it might make, yule ambaye hautaki hata ni kura unamuongezea. So the best thing is keep yourself busy for the next 36 days. One, kwa maombi, because sasa yeye hana kazi mingi. He can dedicate all his 36 days remaining to prayer and asking for forgiveness. Yeah, it is possible. Because me I can pray for half a day because I'm looking for votes. Yeah, atafuti kura, I can pray for the whole day. Yeah? Huh? And asking God for the grace, yeah, to do the right thing, because yeye wakati huu sio yeye anasema, yeye ni Samueli, si ndio? Ingia kwa Jesse na wewe Kwa Jesse yule ambaye utammwagilia mafuta, sio maoni yako, ngojea sauti kutoka juu. Imagine kama Samueli amekasirika, mbona sio huyu mkubwa? Mbona naona kalikuwa huko kufuga mifugo huko, mbuzi huko? Mimi sitamwagilia mafuta. It is not your decision, Samuel. The house of Jesse, hiyo wote shareholder ako huko juu. Ngojea uamuzi wa shareholder aamue. Si sawa sawa? So mimi sitaki kuongea zaidi hapo.
His sentiments were echoed by Bishop Peter, who stated that while the president was free to make his political decision, all his sentiments should be geared towards uniting the country for prevalence of peace before, during and after polls.
Yeye ni binadamu, yeye ni binadamu na anaweza kasirika kwa sababu ya yale ameona na yale amesikia, yanaweza kumfanya akasirike. Pia hata deputy unaweza kuona yeye pia wakati mwingine amekasirika kwa sababu yeye ni binadamu, na mimi kwao siwezi kuwahukumu. Haja yangu ni tuachane, hata sio hao, hata kwa magavana, ma MP na wengine wote, tunataka kuona wakiongea na njia ya amani, kwa sababu kila hao wote wanatazamwa na macho mingi. Categorically mimi upande wangu siwezi kubali, siwezi kubali maneno ya bangi, siwezi kubali hata huyo, sijui alitoka wapi na sijui nani alimpatia certificate. Mimi kwa upande wangu nimeokoka, nampenda Mungu na moyo wangu wote, na sitaki kuona vijana wetu wa Kenya kama saa hii tayari wameshaharibiwa na bangi, na wakiambiwa sasa iko free, si ni kuisha, wataisha, watageuka wengine wao. Tutakuwa na wezi wengi kuliko vile tuko nao, kwa sababu bangi kununua ni pesa, na vijana wetu wale tuko nao hawana pesa. Kwa hivyo mimi kwa upande wa bangi, kwa upande wa madawa ya kulevya, mimi siko hapo ndani. Mimi hata kura yangu siwezi, hata siwezi ota ndoto. Na kama ako peke yake, mimi singeamka, ningelala kabisa.
The bishop, who revealed that the church has started fasting to pray for the country, urged Christians to reject Roots Party's presidential candidate George Wajackoyah over his weird proposals of legalizing plantation and sale of bong,